Ndipo tukageuka tukashika safari yetu kwenda jangwani kwa njia ya bahari ya Shamu, kama alivyoniambia Bwana. Tukawa kuizunguka milima ya Seiri siku nyingi. Bwana akanena akaniambia, mlivyozunguka mlima huu yatosha, geukeni upande wa kaskazini. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 33, 35. Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 35 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 3. Kwa msaada wa Bwana nasoma. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya. Tumesoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ni kitabu cha sheria. Ni kitabu cha tano cha Musa cha sheria. Sasa wanasema tulisafiri, wale watu walitembea umbali mrefu. Kuna maisha waliyaishi katika ile safari waliokuwa nayo. Kuna mambo mazuri waliyofanya katika safari waliokuwa nayo. Walihusika nayo. Lakini baadaye Mungu anasema mgeuke. Mmezunguka vya kutosha katika milima hii ya Seiri. Sasa mgeukie upande wa kaskazini ili muweze kunyooka. Sasa mtakatisha kwenye mto Yordani, mfuke kwenda ile nchi ya Kanaani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Maisha yetu ni safari. Maisha yetu ni safari. Na safari yoyote, baba askofu, isipokuwa na magomvi hamwezi kuendelea. Kwenye familia yoyote kama mshindani hamwezi kuwa na maendeleo hata siku moja. Walio wengi hapa, baba askofu, waliokuja hapa ukimuuliza historia yake, ulikujaje hapa mjini? Anasema tulikosana kule na brother kwa masuala ya mashamba, nikaona nikimbilie mjini. Kimwangalia sasa hivi ana gari, ana maendeleo mazuri. Kilichosababisha ni kwa sababu ya ugomvi wa kifamilia umepelekea tukajenga mjini, tukajenga na maeneo mengine, tukafanya maendeleo mazuri. Nilipita Mikea, tulipata hiyo nafasi ya kwenda kufundisha semina. Nilikuta baadhi ya familia ile vijana wakubwa wana mandevu, yani wamesahau kuoa wala kuondoka. Nilitumia mamlaka yako baba, nikasema kwa agizo la askofu. Kwa agizo la askofu. Anasema kwa sababu wewe timua tu kama Wachaga. Niliwaambia kabisa, nikamwambia kama mtaendelea basi uanze ule mchango. Ambia jioni tunakula mboga gani? Mchango. Tuone kama watakuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa safari yote ile ambayo mnapishana, kila mmoja atakapokwenda anafanya vizuri. Na Mungu yeye ambariki mtu, lazima mtenganishe na mtu.
Na mtu na Mungu ili akupe maendeleo makubwa, labda kutoe sehemu moja ambayo wewe unaona inafaa, lakini yeye anasema haifai, ila wewe unaona inafaa, lazima kupeleke sehemu nyingine. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa tunasoma habari za Yakobo. Yakobo mtoto wa Isaka, ambaye yeye unaweza ukasema ni ndoto, alikuwepo kubwa. Sasa hao watu walianza ugomvi toka tumboni. Maana Biblia inazungumza unaposoma kitabu kile cha Mwanzo 26 ile sura ya 21 anasema Isaka akamwomba Mungu kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa hazai. Madhabahuni kumuuliza Mungu akasema, ni nini hii? Akasema nimebeba mataifa mawili yako tumboni mwako. Akasema mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Kwa katika maisha yoyote tambua kwamba kuna baraka yako, kuna neema yako. Ndio maana Yesu Kristo anazungumza kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 34 mpaka ule 41. Anasema msidhani nilikuja kuleta amani duniani, bali nilileta upanga kuwafarakanisha mtu na nduguye, mtoto na babaye, bibi na mamaye. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumzia hivyo, kuna kitu Mungu anategemea akifanye. Sasa tunaangalia hapa, anasema Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, eneo ambalo alikuwa anakaa. Maana walipogombana kule, alipochukua baraka alikimbia kwenda kuishi kwa Labani, na Mungu akambariki huko. Akarudi huko tayari ana watoto, ana familia, ana mifugo. Anaondoka, anafika mahali akajenga na madhabahu, maisha yakaendelea, lakini Mungu akamwambia ondoka. Kwa nini alimwambia ondoke? Kwa sababu mahali pale Mungu hakuwepo. Ni kweli palikuwa na madhabahu nzuri. Ndio maana ukiangalia maisha ya Ibrahim au Abraham, utaona alijenga madhabahu nyingi. Utaona alijenga madhabahu ya Ai, Betheli upande wa Ai, utaona upande wa kusini, upande wa wapi. Alijenga madhabahu nyingi kwa sababu lengo kubwa ya madhabahu ni ofisi. Ni ofisi ya mbinguni inayokuwepo duniani, inayofanya Mungu awepo kwenye eneo. Hiyo ni ofisi ya Mungu inakuwepo duniani, inafanya Mungu.